Salt Lake City, Utah, this is the Sunday
Kutoka jijini Salt Lake, Utah. Hiki ni kikao cha Jumapili asubuhi cha mkutano mkuu wa mwaka wa 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na wazungumzaji waliochaguliwa kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na maofisa wakuu wa kanisa. Mziki wa kikao hiki utatolewa na kwaya ya Tabernacle hapa Temple Square. Matangazo haya yametolewa kwa huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya kipindi hiki bila ruhusa hayaruhusiwi. Rais Dallin H. Oaks, mshauri wa kwanza katika urais wa kwanza wa kanisa, ataendesha kikao hiki.
Brothers and sisters,
Kina kaka na kina dada, tunawakaribisheni katika kikao cha Jumapili asubuhi cha mkutano mkuu wa mwaka 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Tuna shukrani sana kwa teknolojia inayotuwezesha kuabudu kwa pamoja katika mkutano huu. Tunafurahia kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 200 ya onyo la kwanza, tukio la kipekee ambalo lilibadilisha na kubadilisha maisha ya watoto wa Mungu ulimwenguni kote kwa kuanzisha urejesho wa utakatifu wa Injili ya Yesu Kristo. Rais Russell M. Nelson anayesimamia mkutano huu ameniomba niendeshe kikao hiki. Tunatumainia mtaimarishwa kadiri mtakavyoshiriki katika mkutano huu kwa njia ya redio, runinga, internet au matangazo ya satelaiti. Mziki wa kikao hiki ambao ulirekodiwa hapo awali utatolewa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square chini ya uongozi wa waongozaji na wapiga kinanda mbalimbali. Kwaya ilifungua mkutano huu na Truth Eternal, na sasa watatutumbuiza na How Farmer Foundation. Kisha sala kufungua itatolewa na mzee Brook B. Hales wa Walio 70. Kisha kwaya itaimba This is My Beloved Son.
Heavenly Father, we are deeply grateful to come before thee in prayer this morning this
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ya kuwepo hapa
for thy many blessings to us, for the gift of
na baraka nyingi zinazotokana na mwanao Yesu Kristu na Roho Mtakatifu.
the Book of Mormon,
Tunashukuru kwa uwepo wa kitabu cha Mormon na Mtume Joseph Smith toka mwanzo wa urejesho wa kazi hii, ikiwa ni pamoja na ukuhani na nguvu zake. Tunashukuru kwa Rais Nelson,
pray for him.
Tunamwombea na tuko tayari kumfuata yeye, na tunashukuru kwa miujiza na maono yote yanayotokea kwake,
Follow him and plead with bless us with we follow his counsel. Bless us with open power of the Holy Ghost. We love thee, we love
na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunakupenda katika jina la Yesu Kristu, amina.
Jesus Christ. Amen.
Jesus entered Jordan's waters when his work had just begun. God the Father spoke from heaven, "This is my beloved Son.
We will now be pleased to hear from Elder
Sasa tutafurahia kusikia kutoka kwa mzee Ronald A. Rasband wa Akidi ya Mitume 12. Atafuatiwa na dada Bonnie H. Cordon, rais mkuu wa wasichana, na mzee Jeffrey R. Holland wa Akidi ya Mitume 12.
My dear brothers and sisters, I am honored to speak at this historic General Conference commemorating Joseph Smith's first vision of God the Father.
Wa kihistoria utapokea siku ya kukumbuka ono la kwanza la Yesu Joseph Smith na Baba Mungu na mwanaye Yesu Kristo, mahali ambapo
That vision was a
ono lile lilikuwa ni mwanzo mtakatifu wa urejesho wa Injili na vingine vyote vilivyofunuliwa, kuanzia kitabu cha Mormoni hadi kurudishwa kwa mamlaka ya ukuhani na funguo kuanzishwa kwa kanisa la kweli la Bwana, mahekalu ya Bongo na manabii na mitume ambao huongoza katika kazi hizi za mwisho.
Divine design.
Kwa kusudi takatifu, manabii wa kale wa Mungu wakiwa wameongozwa na Roho Mtakatifu walitoa unabii wa urejesho na kile ambacho kingekuja katika siku yetu,
The last dispensation,
kipindi cha mwisho cha maongozo ya Mungu na utakatifu wa nyakati. Kazi hii hasa iliapa msukumo mioyoni ya umaji zamani. Kwa vizazi vya nyakati zote walitabiri, waliotoa ndoto, waliona maono na kutoa unabii juu ya mwisho za ufalme wa Mungu duniani, ambayo Isaya aliita kazi ya ajabu na muujiza.
Prophecies that have been fulfilled by the restoration
Unabii ambao ulikwisha kutumika na urejesho wa utimilifu wa Injili ya Yesu Kristo iliyojumuisha kanisa la Yesu Kristo la watakatifu za siku za mwisho ni nyingi. Leo hata hivyo, nitagusia machache.
My favorites. These were taught to me by my dear primary teachers and at the knee of my angel mother. Daniel, who staved off lions by his faith in the Lord Jesus Christ and the intercession of God's ministering angels, was one who saw our day in vision. Interpreting a dream for Babylonian King Nebuchadnezzar, Daniel prophesied the Lord's church would rise in the last days as a small stone cut out of the mountain without hands. Without hands, meaning by divine intervention. The Lord's church would increase in magnitude until it fills the whole earth, never to be destroyed, but to stand forever. It is a profound witness that Daniel's words are being fulfilled as members of the church from all over the world are watching and listening to the conference today. The devoted Apostle Peter described times of restitution of all things since the world began. The Apostle Paul wrote that in the fullness of times God would gather in one all things in Christ, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. I felt those prophecies so strongly when I participated in the dedication of the Rome, Italy temple. All of the prophets and apostles were there, bearing testimony of Jesus Christ, the Redeemer of the world, as had Peter and Paul. The church is a living example of that restitution, brothers and sisters, and our members are witnesses of those divine prophecies long ago. Joseph of Egypt prophesied that in the latter days, a seer shall the Lord my God raise up, who shall be a choice seer unto the fruit of my loins, for he shall do the Lord's work. Joseph Smith, the prophet of the Restoration, was that seer. John the Revelator prophesied of an angel of the Almighty bringing together important elements of the restoration with these words, "And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on earth, and to every nation and kindred and tongue and people." Moroni was that angel. He saw our day as recorded in the Book of Mormon. In repeated appearances, he prepared Joseph Smith for his ministry, including the translation of the Book of Mormon, another testament of Jesus Christ. Other prophets foretold of our day. Malachi spoke of Elijah, turning the heart of the fathers to the children and the heart of the children to their fathers. Elijah has come, and as a result, today we have 168 temples dotting the earth. Each temple serves worthy members, Making sacred covenants and receiving blessed ordinances on behalf of themselves and their deceased ancestors. This sacred work described by Malachi is central to the Creator's plan for the eternal destiny of his children. We live in that time prophesied. We are the people charged with ushering in the second coming of Jesus Christ. We are to gather God's children, those who will hear and embrace the truths, covenants, and promises of the everlasting gospel. President Nelson calls it the greatest challenge, the greatest cause, and the greatest work on the earth today. Of that miracle I bear my witness. By assignment from President Russell M. Nelson, in February of this year, I dedicated the Durban, South Africa Temple. It was a day I will remember all my life. I was with members who've come to the gospel, as Jeremiah prophesied long ago, one of a city and two of a family. The doctrine of Jesus Christ unites all of us around the world as sons and daughters of God, as brothers and sisters in the gospel. Regardless of how we look or dress, we are one people with a Father in heaven whose plan from the beginning was and is for his family to be reunited by making and keeping sacred temple covenants. To a small gathering of priesthood holders in a schoolhouse in Kirtland, Ohio, in 1834, the prophet Joseph prophesied, "It is only a little handful of priesthood you see here tonight, but this church will fill North and South America. It will fill the world." In recent years, I have traveled throughout the world to meet the members of the church. My brethren of the Quorum of the 12 have had similar assignments. Still, who can keep up with the schedule of our dear prophet, President Nelson, whose travel in his first 2 years as president of the church has taken him to meet with the saints in 32 countries and U.S. territories to witness of the living Christ. I remember when I received my mission call as a young man. I wanted to serve in Germany like my father, brother, and brother-in-law. Not waiting for anyone to get home, I rushed to the mailbox and opened the call. I read that I had been called to the Eastern States Mission, headquartered in New York City. I was disappointed, so I went inside and opened my scriptures for comfort. I began to read in the Doctrine and Covenants, "Behold, and lo, I have much people in this place, in the regions round about, and an effectual door shall be opened in the regions round about in this eastern land." That prophecy given to the prophet Joseph Smith in 1833 was a revelation to me. I knew then I had been called to the exact mission the Lord wanted me to serve in. I taught the restoration and its dramatic beginning from our Father in heaven, spoke the words to Joseph Smith and said, "This is my beloved Son, hear him." Of great significance for the whole church is the prophecy of Isaiah, given more than 700 years before the birth of Jesus Christ. And it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and all nations shall flow into it. In my mind today, I picture millions of our members and friends connected to these proceedings electronically by television, internet, or other means. We are sitting down as if together in the top of the mountains. It was Brigham Young who spoke the prophetic words, "This is the right place." The saints, some of them my own pioneer ancestors, worked to establish Zion in the Rocky Mountains through the will and pleasure of Him who dictates the nations of the earth.
I stand today on the sacred ground that has drawn millions of visitors. In 2002, Salt Lake City hosted the Winter Olympic Games. The Tabernacle Choir sang at the opening ceremonies, and the church offered concerts and programs for guests and participants from many, many nations. I will always remember seeing the temple in the
Mengi sana. Daima nitakumbuka kuliona hekalu katika mahali pa nyuma nyakati za matangazo ya usiku ya televisheni ya ulimwenguni kote.
Over the years,
Miaka yote marais wa Marekani, wafalme, majaji, mawaziri wakuu, mabalozi na maafisa kutoka nchi nyingi wamefika jijini Salt Lake na kukutana na viongozi wetu.
kings, have come to President Nelson
Rais Nelson alikuwa mwenyeji viongozi wa Association for Advance of Colored People, jumuiya ya Kimarekani iliyokusudia kudai haki sawa pasipo ubaguzi wa rangi.
I remember
Ninakumbuka kusimama bega kwa bega na viongozi hawa wakati Rais Nelson,
joined them
mwenyekiti
greater civility and racial harmony in the world. Many more have come to Temple Square.
ulimwenguni kote. Wengi zaidi wamekuja Temple Square ili kukutana na kushauriana na viongozi wa kanisa. Kwa mfano, mwaka huu uliopita, kwa kutaja wachache tu, tulikaribisha mkutano wa 68 wa jumuiya za kiraia za Umoja wa Mataifa, mkutano wa dunia nzima kwa mara ya kwanza nje ya jiji la New York. Tumekutana na wakati na masuala ya kidini na Vietnam, mabalozi kutoka Cuba, Ufilipino, Argentina, Romania, Saudi, Qatar na Saudi Arabia. Tulikukaribisha pia katibu mkuu wa jumuiya ya Kiislamu ulimwenguni.
I am describing
Kile ninachokielezea hapa ni kitumia kwa unabii wa Isaya kwamba katika siku za mwisho mataifa yataendelea mlima wa nyuma ya Bwana, nyumba ya Bwana.
the great
Hekalu kuu la Salt Lake limesimama katikati ya ule unabii mkuu na mtukufu. Sio sura ya nchi ambayo huwavutia watu, ingawa pia mpangilio wetu ni mzuri. Ni kiini cha dini safi kinachoonyeshwa katika roho, ukuaji wema na ukarimu wa kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho na watu wake. Upendo wetu kwa Mungu unavyopenda na msimamo wetu kwa ajili ya kusudia kubwa zaidi, kile Joseph Smith alichokiita kusudi la Kristo.
We do not know when the Savior will.
Hatujui lini Kristo atarudi, lakini hili tunalijua.
We must be
Lazima tujiandae moyoni na akilini, tuwe kwenye kustahiki kupokea yeye na kuheshimiwa kuwa sehemu ya vyote ambavyo vilitolewa unabii zamani. Ninashuhudia kuwa Rais Russell M. Nelson ni nabii wa Bwana duniani na pekee yake ni mitume walioitwa na Mungu kukubaliwa kama manabii, waonaji na wafunuzi. Na wapendwa kaka zangu na dada zangu, rejesho naendelea.
I close with the
Ninafunga kwa unabii wa Joseph Smith, maneno ambayo nayoshuhudia kwa kuwa kweli.
No unhallowed
Hakuna mkono mchafu unaweza kusimamisha kazi isiendelee. Aidha, inaweza kuongezeka, makundi yanaweza kukusanyika, majeshi yanaweza kusimama, uzushi unaweza kukashifu, lakini ukweli wa Mungu utasonga mbele kwa ujasiri, kiungwana na uhuru hadi upenyeka kila bara, kutembelea kila tabia, umefagia kila nchi na kusisikika katika kila sikio hadi pale malengo ya Mungu yatakapokamilika na Yehova mkuu ataposema kazi imekwisha. Ninashuhudia kwamba unabii huu wa Joseph Smith unatimia. Ninakuahidi unapofuata shauri wenye uongozi wa kiungu wa mpendwa nabii wetu Russell M. Nelson na viongozi wengine kwa kanisa, na unapowasikia manabii wa kale ambao walitabiri juu ya siku yetu, utajazwa kwa kina mioyoni na rohoni mwako kwa roho na kazi ya urejesho huu. Ninaahidi utaona mkono wa Mungu katika maisha yako, utasikia ushawishi wake na kuhisi upendo wake. Katika jina la Yesu Kristo, pamoja na shukurani kwa ajili ya urejesho wa injili yake na kanisa lake, kama ushahidi wa upendo wake usio na mfano. Amina.
Brothers and sisters, our hearts have been blessed
Miaka 200 iliyopita nguzo ya mwanga ilikaa juu ya kijana mdogo kwenye msitu wa miti. Katika mwanga huo, Joseph Smith alimwona Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo. Nuru yao ilirudisha giza la kiroho lililofunika dunia na kuelekeza njia ya mbele kwa Joseph Smith na kwa sisi sote. Kwa sababu ya nuru aliyofunuliwa siku hiyo, tunaweza kupokea ukamilifu wa baraka zinazopatikana kupitia upatanisho wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa sababu ya urejesho wa Injili yake, tunaweza kujazwa na nuru ya Mwokozi wetu. Walakini hiyo nuru haikukusudiwa kwako na mimi pekee. Yesu Kristo amesema, acha nuru zenu ziangaze mbele za watu hawa ili wapate kuona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Napenda maneno ili wapate kuona. Kuwa na nia ya kusaidia wengine kuona njia na kuja kwa Kristo ni mwaliko wa dhati kutoka kwa Bwana. Nilipokuwa umri wa miaka 10, familia yetu ilikuwa na heshima ya kumkaribisha Mzee Elton Perry wa Akili ya Mitume 12 alipokuwa mjini kwangu kikazi. Mwishoni mwa siku, familia yetu na kina Perry tulikaa sebuleni kwetu kufurahia apple pie tamu ya mamangu, huku Mzee Perry akisimulia hadithi kuhusu watakatifu ulimwenguni. Nilivutiwa sana. Muda ulipopita, mamangu aliniita jikoni na kuuliza swali rahisi, Bonnie, je, ulilisha kuku? Moyo wangu ulishuka. Sikuwalisha. Kutotaka kuondoka kwenye upeo wa mtume wa Bwana, nilipendekeza kuku waweze kufunga hadi asubuhi. Mamangu alijibu kwa kukataa, hapana. Wakati huo huo, Mzee Perry aliingia jikoni na sauti yake yenye shauku na kuuliza, nilisikia kuna mtu anahitaji kulisha kuku. Je, mimi na mwanangu tunaweza kuungana naye? Lo, ilikuwa furaha iliyoje sasa kuwalisha kuku. Nilikimbia kuchukua tochi yetu kubwa ya manjano. Kwa furaha niliongoza njia kutoka nje, nikirukaruka juu ya njia iliyotumiwa sana hadi kwenye kizimba cha kuku. Nikiwa na tochi mkononi, tulivuka shamba dogo la mahindi na kupita shamba la ngano. Tulipofika shimo dogo la umwagiliaji, niliruka kama nilivyofanya usiku mwingi. Sikutilia maanani ya juhudi za Mzee Perry gizani kwenye njia asiyoifahamu. Mwanga wangu wa kucheza cheza haukumsaidia kuona shimo. Bila taa iliyotulia ya kuonea, aliingia moja kwa moja ndani ya maji na kutoa sauti kubwa ya maumivu. Nilishikwa na hofu, niligeuka kuona rafiki yangu mpya akiondoa mguu wake ulioloa kutoka shimoni na kutikisa maji kutoka kwenye kiatu chake kikubwa cha ngozi. Akiwa na kiatu kilicholoa, Mzee Perry alinisaidia kulisha kuku. Tulipomaliza, aliagiza kwa upendo, Bonnie, ninahitaji kuona njia, ninahitaji nuru iangaze ninakoenda. Nilikuwa nikiangaza taa yangu, lakini sio kwa njia ambayo ingemsaidia Mzee Perry. Sasa nikijua kuwa anahitaji taa yangu ili kuongoza njia kwa usalama, nililenga tochi mbele ya hatua zake na tuliweza kurudi nyumbani kwa kujiamini. Wapendwa kina kaka na dada zangu, kwa miaka nimetafakari kanuni niliyojifunza kutoka kwa Mzee Perry. Mwaliko wa Bwana wa kuangazia nuru yetu sio kumulika mwanga wetu bila utaratibu, ili mradi tuangazie ulimwengu kwa ujumla. Ni kuhusu kulenga ili nuru ile wengine waweze kuona njia ya kwenda kwa Kristo. Ni kukusanya Israeli upande huu wa pazia, kusaidia wengine kuona hatua inayofuata kwenda mbele katika kufanya na kuweka maagano na Mungu. Mwokozi alishuhudia, tazama, mimi ndiye nuru, nimeweka mfano kwa ajili yenu. Hebu tuangalie moja ya mifano yake. Mwanamke aliyekuwa kisimani alikuwa Msamaria ambaye hakumjua Yesu Kristo na alitazamwa na watu wengi kama mtu aliyetengwa katika jamii yake. Yesu alikutana naye na kuanzisha mazungumzo. Alizungumza naye juu ya maji, kisha akamwongoza kupata nuru zaidi aliposema kuwa yeye ndiye maji yaliyo hai. Kristo alimkuta alipokuwa na kuanza kuongea juu ya maji, jambo alilolijua. Kama angeliacha hapo, ingekuwa mkutano mzuri, lakini isingesababisha aende mjini kutangaza, njoo muone, si huyu ndiye Kristo? Polepole kupitia mazungumzo alimgundua Yesu Kristo, na licha ya mapito yake akawa chombo cha mwanga akiangazia njia kwa ajili ya wengine kuona.
Sasa hebu tuangalie hadithi mbili zilizofuata mfano wa Mwokozi wa kushiriki mwanga.
Woman where she was
Hivi karibuni rafiki yangu Kevin aliketi karibu na afisa biashara wakati wa chakula cha jioni. Alihofu juu ya atakachozungumzia kwa masaa 2. Kwa kufuatia msukumo, Kevin aliuliza, "Niambie kuhusu familia yako, wanatoka wapi?" Muungwana huyu alijua kidogo juu ya urithi wake. Kwa hivyo Kevin akatoa simu yake akisema, "Nina programu ambayo inaunganisha watu kwa familia zao. Hebu tuone tunachoweza kupata." Baada ya majadiliano marefu, rafiki mpya wa Kevin aliuliza, "Kwa nini familia ni muhimu sana katika kanisa lenu?" Kevin akajibu kwa urahisi, "Tunaamini kuwa tunaendelea kuishi baada ya kufa, na ikiwa tutatambua mababu zetu na kupeleka majina yao mahali patakatifu panapoitwa hekalu, tunaweza kufanya ibada za ndoa na ambazo zitafanya familia zetu kuwa pamoja hata baada ya kifo. Kevin alianza na kitu ambacho yeye na rafiki yake mpya walikuwa nacho. Kisha akapata njia ya kushuhudia juu ya nuru ya upendo wa Mwokozi. Hadithi ya pili ni juu ya Ella, mwanachuo mwenza mchezaji wa mpira wa kikapu. Mfano wake ulianza alipopokea wito wa misheni akiwa shuleni, aliyechagua kufungua wito wake mbele ya timu yake. Hawakujua chochote kuhusu kanisa la Yesu Kristo na hawakuelewa hamu ya Ella ya kutumikia. Aliomba tena na tena ili kujua jinsi ya kuelezea wito wake wa misheni kwa njia ambayo wanatimu wenzake wangeelewa. Jibu lake, "Nilifanya PowerPoint," Ella alisema, "kwa sababu mimi ni mzuri kihivyo." Aliwaambia juu ya uwezekano wa kuhudumu katika moja ya misheni 400 na zaidi na uwezekano wa kujifunza lugha mpya. Alisisitiza juu ya maelfu ya wamishonari ambao tayari wanahudumu. Ella alimalizia kwa picha ya Mwokozi na ushuhuda huu mfupi. Mpira wa kikapu ni moja ya mambo muhimu sana maishani mwangu. Nilihamia mbali na kuiacha familia yangu ili kuchezea kocha huyu na timu hii. Vitu viwili tu ambavyo ni muhimu sana kwangu kuliko mpira wa kikapu ni imani yangu na familia yangu. Sasa ikiwa unafikiria hii ni mifano mikubwa ya wati 1,000, lakini mimi ni balbu wati 20. Kumbuka kwamba Mwokozi alishuhudia, "Mimi ni nuru ambayo utaishikilia juu." Anatukumbusha kwamba ataleta nuru ikiwa tutawaelekeza wengine kwake. Wewe na mimi tuna mwanga wa kutosha kushiriki sasa hivi. Tunaweza kuangazia hatua inayofuata kumsaidia mtu kumkaribia Yesu Kristo na hatua nyingine zifuatazo. Jiulize, nani anahitaji nuru ulio nayo ili apate njia anayohitaji lakini haioni? Rafiki zangu wapendwa, kwa nini ni muhimu sana kuangaza nuru yetu? Bwana ametuambia kwamba bado kuna wengi duniani ambao wako mbali na ukweli kwa sababu hawajui wapi pa kupata ukweli huo. Tunaweza kusaidia, tunaweza kuangaza nuru yetu kwa makusudi ili wengine waone. Tunaweza kuwaalika, tunaweza kutembea safari hiyo ya wale wanaochukua hatua kuelekea kwa Mwokozi. Haijalishi jinsi gani tuna sitasita, tunaweza na lazima tukusanye Israeli. Nashuhudia kwamba Bwana atakuza kila juhudi ndogo na Roho Mtakatifu atatupa msukumo kujua nini cha kusema na kufanya. Jaribio kama hilo linaweza kuhitaji kutoka katika eneo letu la salama, lakini tunaweza kuwa na uhakika kwamba Bwana atasaidia nuru yetu kuangaza. Nashukuru sana kwa nuru ya Mwokozi ambaye inaendelea kuongoza kanisa hili kupitia ufunuo. Na waalika wote kufuata mfano wa Yesu Kristo na kuwa huru kutambua kuwa na huruma kutambua wanaotuzunguka. Angalia na uombe fursa za kufanya nuru yako iangaze ili wengine waweze kuona njia ya Yesu Kristo. Ahadi yake ni kubwa: yule anayenifuata hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Na kushuhudia kwamba Mwokozi wetu Yesu Kristo ndiye njia, ukweli, uzima, nuru na upendo wa ulimwengu. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Our light shine. How grateful I am for the Savior's light, which continues to lead this church through revelation. I invite all of us to follow the example of Jesus Christ and be compassionately aware of those around us. Look and pray for opportunities to let your light shine that others may see the way to Jesus Christ. His promise is great.
He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have light of life. I testify that our Savior Jesus Christ is the way, the truth, the life, light, and love of the world. In the name of Jesus Christ, amen.
Mwezi Oktoba uliopita, Rais Russell M.
Last October,
Nelson alitualika kuwa na matarajio na mkutano huu wa April 2020, kila mmoja wetu kutazama nyuma ili kuona ukuu wa mkono wa Mungu katika kurejesha Injili ya Yesu Kristo. Dada Holland pamoja nami tulichukua mwaliko huu wa kinabii kwa dhati. Tulijichukulia sisi wenyewe kama tulioishi zama za miaka ya 1800, kama watu walioishi wakati huo na familia ya Joseph Smith mkubwa. Kisha tulivuta taswira tukiangalia imani za kidini za siku hizo na kujiuliza, je, ni nini kinachokosekana hapa? Au ni kipi tungetamani kuwa nacho? Ni kipi matumaini tunamtumainia Mungu ataweza kukitoa katika matamanio yetu ya kiroho? Kama matokeo ya zoezi hili lenye thawabu, tulitambua kwamba karne mbili zilizopita tungekuwa tukitazamia sana urejesho kwa ukweli zaidi, ambao ni mtakatifu zaidi juu ya muktadha wa Mungu kuliko wengi wao walioishi katika kipindi hicho. Yeye kuwa imara ilivyokuwa inaonekana katika karne ya nyuma za makosa ya elimu ya kidini na kutoelewana kwa wahubiri. Kwa kuazima kifungu cha maneno ya William L. Channing, mtu ambaye alikuwa maarufu wa dini kwa kipindi hicho, alisema, siku ya Mungu, sifa za Mungu ni kama mzazi, ambaye Channing alichukulia fundisho hilo kama kuwa fundisho kuu la kwanza la Ukristo. Fundisho hilo lilitambua Mwenyezi Mungu kama Baba yetu wa mbinguni mwenye kujali kuliko kuwa kama hakimu mkali atoaye maamuzi makali au kama bwana mwenye nyumba asiyekuwepo ambaye hapo zamani alijishughulisha na masuala ya kidunia, lakini sasa alikuwa ametingwa na mambo fulani mengine ya kiulimwengu. Ndiyo, matumaini yetu katika miaka hiyo ya 1820 yangekuwa ni kumpata Mungu anayeishi, mwenye kupenda na akaribiwaye, akiongea na kuongoza kwa uwazi kwa kama ilivyo sasa na alivyofanya hapo zamani. Baba wa kweli ambaye angelia machozi kwa wazo la kumpoteza mtoto mmoja ambaye ni mkaidi. Kwa hakika asingekuwa na baridi ya kidikteta, mtawala pekee ambaye ameamulia wateule wachache kwa ajili ya wokovu na kisha kuwapelekea waliobaki na familia ya mwanadamu kwenye maangamizo. Hapana, angekuwa mmoja ambaye kila tendo lake kwa tamko takatifu lingekuwa kwa ajili ya manufaa ya ulimwengu, kwani anaupenda ulimwengu, na kila mkazi aliye ndani yake upendo huo ungekuwa ni sababu kuu ya kumtuma Yesu Kristu mwanaye wa pekee hapa duniani. Tukizungumzia kuhusu Yesu, kama tungeliishi katika miaka hiyo ya mwanzo ya karne ya 19, tungetambua kwa mshangao mkuu kwamba mashaka kuhusu uhalisia wa maisha ya ufufuko wa Mwokozi vilikuwa vikianza kuchukua nafasi ya muhimu kwenye Ukristo. Kwa hiyo tungelitumaini kwa ajili ya kuja kwa ushahidi kwa dunia nzima ambao ungethibitisha ushuhuda wa kibibilia kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana halisi wa Mungu, mkombozi mkuu wa pekee na mwokozi wa ulimwengu. Ingekuwa miongoni mwa matumaini yetu ya dhati kwamba ushahidi mwingine wa kimaandiko ungeletwa, kitu ambacho kimejumuisha ushuhuda mwingine wa Yesu Kristo, ukipanua na kuongeza uelewa wa kuzaliwa kwake kimiujiza, huduma ya kushangaza, dhabihu ya kulipia dhambi na ufufuko mtukufu. Kweli nyaraka kama hii ingekuwa haki kushushwa chini kutoka mbinguni na ukweli kutoka hapa duniani. Kwa kuchunguza ulimwengu wa Kikristo katika siku ile, tungetumaini kupata mtu aliyepewa na Mungu mamlaka ya kweli ya uhakika ambayo angetubatiza, kutupa kipawa cha Roho Mtakatifu na kusimamia ibada zote za Injili zilizo muhimu kwa ajili ya kuinuliwa. Miaka hiyo ya 1820 tungetumaini kuona kutimizwa kwa unabii wa Isaya, miaka na manabii wengine wa kale kuhusu kurudishwa kwa nyumba tukufu ya Bwana.
Tungefurahia kuona utukufu wa mahekalu matakatifu yakianzishwa tena pamoja na roho, ibada, nguvu na mamlaka ya kufundisha ukweli wa milele, kuponya majeraha binafsi na kuunganisha familia pamoja za milele. Ningetafuta sehemu yeyote na kila mahali ili kupata mtu aliyeruhusiwa kusema kwangu na kwa mpendwa wangu Patricia kwamba ndoa yetu katika mpangilio huu ilikuwa imefungwa kwa muda na kwa milele yote. Kamwe kutosikia au kutowekwa juu yetu laana na mpako wa kifo cha kututenganisha. Najua kwamba katika nyumba ya Baba yetu wa mbinguni kuna makao mengi, lakini nikiongea binafsi, kama ningekuwa mwenye bahati sana kiasi cha kurithi moja ya hayo makao, isingekuwa ya kufaa kwangu kama vile kibanda kilichozeeka kama pati, na watoto wangu wasingekuwa nami kushiriki urithi huo. Na kwa wahenga wetu, baadhi yao walioishi na kufa zamani bila hata ya kusikia jina la Yesu Kristo, tungetumaini kwamba lile wazo kuu la haki zaidi na rehema za kibibilia lirejeshwe. Desturi ya walio hai kutoa ibada okozi kwa ajili ya ndugu zao waliokufa. Hakuna kazi ambayo ingekuwa ikifikiria ingeelezea kwa utukufu zaidi tamanio la Mungu kwa kila mmoja wa watoto wake bila kujali waliishi lini na walifariki wapi. Naam, orodha yetu ya matumaini katika kipindi hicho cha miaka 1820 ingeweza kuendelea, lakini pengine ujumbe muhimu zaidi wa urejesho ni kwamba matumaini hayo yasingekuwa ya bure. Kwa kuanzia katika kijisitu kitakatifu na kuendelea mpaka leo hii, matamanio haya yalianza kuvikwa uhalisia na kuwa kama Mtume Paulo na wengine walivyofundisha. Nanga ya roho yenye usalama, yenye nguvu, kile ambacho pekee aliwahi kilikuwa kikitumainiwa sasa kimekuwa ni historia. Na hivyo kuangalia kwetu miaka 200 ya fadhila za Mungu kwa ulimwengu. Lakini nini tunakitazamia mbele? Bado tuna matumaini ambayo bado hayajatimizwa. Bado tunatumaini juu ya ulimwengu usio na njaa, ujirani usio na umaskini, shule ambapo wanafunzi watafundishwa si kutishwa kwamba watapigwa risasi, na heshima binafsi kwa kila mtoto wa Mungu, kutodhuriwa kwa rangi, ukabila au aina ya ubaguzi wowote. Kwa kifupi, bado tunalo tumaini kwa ajili ya kujitoa zaidi kwenye amri kuu mbili: kumpenda Mungu kwa kufuata ushauri wake na kuwapenda majirani zetu kwa kuwaonyesha ukarimu na upendo, uvumilivu na hata msamaha. Maelekezo haya mawili makuu ya kiungu bado na milele yatakuwa ni matumaini halisi na pekee ambayo tunayo kwa ajili ya kuwapa watoto wetu katika ulimwengu bora zaidi kuliko huu tulio nao sasa. Katika kuongezea katika matamanio haya ya kilimwengu, wengi katika wasikilizaji wa leo wana matumaini binafsi ya dhati, matumaini ya ndoa kuwa bora, au nyakati nyingine matumaini ya kuwa na ndoa, kutumaini la kushinda ulevi, tumaini la mtoto mkaidi kurekebika, tumaini la kukoma kwa maumivu ya aina mbalimbali kimwili na kihisia. Urejesho haukutoa fimbo ya maajabu kwa ajili ya suluhisho kwa kila changamoto katika maisha, lakini ilitoa ukweli wa kimsingi kwamba Mungu hufanya kazi katika ulimwengu huu, hivyo sisi tunaweza kutumaini. Sisi tunapaswa kuwa na matumaini hata wakati tunapokaribiana na matatizo makubwa. Hiki ndicho maandiko matakatifu yalivyoandikwa na Abraham alipoweza kuamini kwamba na kutarajia yasiyotarajiwa. Hivyo ndivyo aliamini bila kujali kila sababu ya kutoamini kwamba yeye pamoja na Sara wangeweza kupata mtoto ambapo ilionekana haiwezekani kabisa. Hivyo nauliza, kama mengi ya matumaini yetu ya miaka hiyo ya 820, 1820 yangeanza kutimizwa kwa mwanga mtukufu kwa kijana mvulana mdogo aliyepiga magoti kwenye kijisitu huko New York kijijini, kwa nini tusiwe na matumaini kwamba hamu na matamanio ya haki ambayo yanaweza kwa kushangaza kimiujiza kujibiwa na Mungu wa matumaini yote? Sote tunahitaji kuamini kwamba kile tunachotamani katika haki kinaweza siku moja kwa njia tofauti au njia moja kuwa ni cha kwetu. Wakina kaka na kina dada, tunajua baadhi ya mapungufu ya kidini mwanzoni mwa karne ya 19.
yaliwaacha wengi wakiwa na njaa na kutarajia ufunuo mpya.
In addition to these global desires, many in this audience today have deeply personal
Zaidi tunajua kitu fulani katika mapungufu ya kidini leo hii ambayo bado inaacha njaa ya matumaini katika pasipotimia.
marriage to improve, or sometimes just hope for marriage,
Tunajua mengi ya mapungufu haya yanaongeza katika ukuaji wa idadi ya watu kwa taasisi za kidini.
for an addiction to be hope for a child to come back,
Tunajua pia mwandishi mmoja aliandika kwamba inaonekana viongozi wa kidini wa hivi sasa hawaelewi.
hope for physical, emotional pain of 100 countries to cease.
Na katika kujibu chakula cha fikra hasi juu ya uungu, ishara nyepesi ya ushawishi kutoamini kulitayarishwa kwa umakini, au wakati mwingine ni vitu tu visivyo na maana.
Because the restoration reaffirmed the foundational truth that God does work in this world, we can hope,
Na vyote kwa wakati ambavyo ulimwengu ukihitaji zaidi, wakati kizazi chipukizi kikistahili zaidi, na
even when facing insurmountable odds. That's what the scripture meant when Abraham was able to hope against hope.
katika siku ya Yesu yeye alitoa zaidi sana. Kama wanafunzi wa Kristo tunaweza katika siku yetu kuinuka zaidi ya Waisraeli wa kale ambao walilia, mifupa yetu imekauka na matumaini yetu yametupotea.
That is, he was able to believe in spite of every reason not to believe
Ndiyo maana hatimaye tunapotea matumaini, tunapoteza urithi wetu endelevu wa milele.
that he and Sarah could conceive a child when it seemed impossible.
Ilikuwa karibu kabisa na lengo la hudhuni kwamba Dante aliandika onyo kwa wasafiri wote kupitia ushauri Divine Comedy, acha matumaini yote.
So I ask, if so many of our 18
Alisema wale wanaoingia humu kweli, pale matumaini yanapoondoka, kile kinachobakia nacho ni jehenamu inayokela kila upande.
could begin to be fulfilled, a divine flash of light to a mere boy kneeling in a patch of trees in upstate New York,
Hivyo wakati migongo yetu ikiwa ukutani, na kama wimbo wa kanisa unavyosema, wasaidizi wengine hushindwa na faraja kutoweka, kati ya mambo yetu muhimu itakuwa ni hili zawadi ya thamani ya matumaini yaliyounganishwa thabiti kwenye imani yetu katika Mungu na hisani yetu kwa wengine.
what should and righteous desires and Christ-like still be marvelously the answer by the God
Katika maadhimisho haya ya miaka 200 ya urejesho, tuangaliapo nyuma kuona yeyote ambayo tumepewa na kufurahi katika utambuzi wa matumaini mengi yaliyotimizwa, inawapa mwangwi wa maono ya mishonari wa kike aliyerudi kutoka misheni huko Johannesburg miezi michache iliyopita.
We all need to believe that what we desire in righteousness, some way, somehow, others. Brothers and sisters, we know some of the religious deficiencies in the early 19th century. Furthermore, we know something of today's religious shortcomings that still leave the hungry hope of some
Hatukuja mbali kiwango hiki kwa ajili ya kuwa hapa tu. Na nikifasiri moja ya maneno ya kuaga yenye kuvutia sana yaliyowahi kuandikwa katika maandiko, inasema pamoja na Nabii Nifai na huyu dada kijana.
We know a variety of those dissatisfactions are leading some away from traditional ecclesiastical institutions. We also know, as one frustrated writer wrote, many religious leaders of the day seem clueless, dressing this decline, offering in response a thin group of therapeutic deism, cheap symbolic activism, carefully couched or sometimes just uninspiring nonsense.
Na sasa ndugu zangu, kina dada wapendwa, baada ya kupokea matunda haya ya kwanza ya urejesho, ninawaulizeni, je, yote yamekamilishwa? Tazama nakwambia hapana. Lazima msonge mbele mkiwa na imani imara katika Kristo, mkiwa na mng'aro kamilifu wa tumaini na upendo kwa Mungu mwanadamu wote. Kama mfanyavyo hivyo, asema Baba, mtapata uzima wa milele.
Close quote.
Ninatoa shukrani kwa yote ambayo tumepewa katika kipindi hiki kikuu cha mwisho, kwa yote kipindi cha maongozi ya Mungu cha Injili iliyorejeshwa ya Yesu Kristo.
And all when the world needs so much more, when the rising generation deserves so much more.
Zawadi ambayo hutiririka kutoka Injili hii humaanisha kila kitu kwangu, kila kitu.
In Jesus' day, he offered so much more.
Sitaweza kumshukuru Baba yetu wa mbinguni vya kutosha kwa hayo yote, lakini kama ninyi bado nina
As disciples of Christ, we can in our day rise above those ancient Israelites who moaned, our bones are dry, and our
ahadi za kutimiza na mwendo wa kutembea kabla ya kulala na mwendo wa kutembea zaidi.
indeed, if we finally lose
Hivyo na tusonge mbele na upendo mioyoni na matumaini na uangazo njia yenye matarajio matakatifu ambayo tunakuwa nayo katika miaka hii 200.
our last sustaining possession. It was over the very gate of hell that Dante wrote a warning to all those traveling through his Livigno.
Ninashuhudia kwamba wakati ujao utakuwa wa kujawa miujiza na baraka tele kama tulivyokuwa kama zilizopita.
Abandon all hope, he said.
Tuna kila sababu ya kutumaini baraka hata kuu kuliko zile ambazo tayari zimekwisha tokea, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ye truly, when hope is gone, what we have left is the flame inferno
Hili ni kanisa la ufunuo endelevu na hii ni injili isiyo na mwisho. Hivyo natoa ushuhuda wa yote hivi na zaidi katika jina la Yesu Kristo.
in every soul. So, when our backs are to the wall, and as the hymn says, other helpers fail and comforts flee, among our most indispensable virtues will be this precious gift of hope, linked inextricably to our faith in God and our charity to others.
Amina.
In this bicentennial year, when we look back to see all we have been given and rejoice in the realization of so many hopes fulfilled, I echo the sentiment of a beautiful young returned sister missionary who said to us in Johannesburg just a few months ago, "We did not come this far to only come this far." Paraphrasing one of the most inspiring valedictories ever recorded in Scripture, I say with the prophet Nephi and that young sister, my beloved brethren and sisters, after ye have received these first fruits of the restoration, I would ask if all is done. Behold, I say unto you, nay. You must press forward with a steadfastness in Christ, having a perfect brightness of hope and a love of God and of all men. If you shall, saith the Father, you shall have eternal life. I give thanks, my brothers and sisters, for all we've been given in this last and greatest of all dispensations, the dispensation of the restored gospel of Jesus Christ. The gifts and the blessings that flow from that gospel mean everything to me, everything. And so, in an effort to thank my Father in heaven for them, I have promises to keep and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. May we press forward with love in our hearts, walking in the brightness of hope that lights the path of holy anticipation that we've been on now for 200 years. I testify that the future is going to be as miracle-filled and bountifully blessed as the past has been. We have every reason to hope for blessings even greater than those we've already received, because this is the work of Almighty God. This is the church of continuing revelation. This is the gospel of Christ's unlimited grace and benevolence. I bear witness to all of these truths and so much more. In the name of Jesus Christ, amen.
We will now join the choir in singing
Sasa tutajiunga na kwaya kwenye kuimba Now Let Us Rejoice. Baada ya kuimba, tutasikia kutoka kwa mzee David A. Bednar wa Akidi ya Mitume 12.
This is the 190th Annual General Conference.
Huu ni mkutano mkuu wa mwaka wa 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho.
In the sacred grove 200 years ago,
Katika msitu mtakatifu miaka 200 iliyopita, kijana Joseph Smith alimwona na kuongea na Mungu Baba wa milele na mwanaye Yesu Kristo. Kutoka kwao, Joseph alijifunza juu ya ukweli wa uhalisi wa Mungu na juu ya ufunuo uliokuwa kuendelea katika wakiona siku za mwisho, kipindi cha utakatifu wa nyakati. Takriban miaka 3 baadaye, katika kujibu sala ya dhati usiku wa Septemba 21 mwaka 1823, chumba cha kulala cha Joseph kilijawa na mwangaza hadi kikawa na mwanga mkali kuliko jua la saa 6. Kiumbe akamtokea kando ya kitanda chake kijana mvulana kwa jina lake. Alimwambia mjumbe yeye alikuwa kutoka uwepo wa Mungu na jina lake alikuwa Moroni. Alimwelezea Joseph juu wa kuja kitabu cha Mormoni. Na kisha Moroni alinukuu kutoka kitabu cha Malakai katika Agano la Kale, pamoja na tofauti dogo katika lugha yake ya tokeo la Kijames. Tazama, nitakufunulia ukuhani kwa mkono wa Elijah nabii kabla ya kuja siku ile iliyokuu na ya kuogofya ya Bwana, naye atapandikiza kati mioyo ya watoto hadi zilizofanywa kwa baba, na mioyo ya watoto itageukia baba zao. Kama haingekuwa hivyo, dunia yote ingeharibiwa kabisa wakati wa kuja kwake. Muhimu maelezo ya Moroni kwa Joseph Smith juu ya misheni ya Eliya ilianzisha kazi ya hekalu na historia ya familia katika siku za mwisho, na ilikuwa jambo muhimu katika kurejesha vitu vyote ambavyo Mungu alisema kwa kinywa cha manabii wake wote watakatifu tangu ulimwengu ulipoanza. Ninasali kwa ajili ya usaidizi wa Roho Mtakatifu tukifanya kujifunza pamoja kuhusu maagano, ibada na baraka ambazo zipo kwa ajili yetu katika mahekalu ya Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu za Siku za Mwisho. Ninaanza kwa kuuliza swali la msingi: kwa nini kurudia kwa Elijah kulikuwa ni muhimu? Tulijifunza kutoka na ufunuo wa siku za mwisho kwamba Elijah alishikilia nguvu za kuunganisha za ukuhani wa Melkizedeki, na alikuwa nabii wa mwisho kufanya hivyo kabla ya muda wa Yesu Kristo. Nabii Joseph Smith alielezea na nukuu, roho, nguvu na wito wa Eliya ni kwamba unaweza nguvu za kushikilia ufunuo wa ukamilifu na ukuhani wa Melkizedeki na kupata ibada zote zilizokuwa mahali ya ufalme wa Mungu, hata kugeuza mioyo ya baba ielekee watoto na mioyo ya watoto ielekee baba zao, hata wale waliopo mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Mamlaka hii takatifu ya kuunganisha ni ya muhimu ili kwamba lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Joseph alifafanua zaidi na kunukuu, Mungu atawezaje kuja kukiokoa kizazi hiki? Atamtuma nabii Elijah. Elijah atafunua maagano ya kuunganisha mioyo ya kina baba kwa watoto na mioyo ya watoto kwa kina baba. Mwisho wa kunukuu. Elijah alijitokeza pamoja na Musa kwenye mlima wa kugeuka sura na kutunuku mamlaka haya kwa Petro, Yakobo na Yohana. Elijah pia alijitokeza pamoja na Musa na Eliya mnamo Aprili 3 mwaka 1836 katika hekalu la Kirtland na kutunuku funguo hizo za ukuhani kwa Joseph Smith na Oliver Cowdery. Urejesho wa mamlaka ya kuunganisha ulifanywa na Elijah mwaka 1836 ulikuwa ni muhimu kwa ajili ya kuungana na ulimwengu kwa ujio wa pili wa Mwokozi na kuanzisha shauku kubwa ya ulimwenguni pote katika utafiti wa historia ya familia. Neno moyo limetumika zaidi ya mara 1000 katika vitabu vitakatifu. Neno hili rahisi lakini muhimu mara nyingi huashiria hisia za ndani za mtu, mioyo yetu. Jumla ya matamanio yetu, hisia, nia, dhamira na matazamo yetu hufafanua sisi ni nani na tunaamua tutakuwa nani. Na kiini cha kazi ya Bwana ni kubadilisha, kugeuza na kutakasa mioyo kupitia maagano ya Injili na ibada za hekalu za ukuhani. Hatujengi au hatuingii kwenye mahekalu matakatifu ili kupata tukio la kumbukumbu binafsi na familia, bali badala yake maagano yanayopokelewa na ibada zinafanywa katika mahekalu ni muhimu katika kutakasa mioyo yetu na hatima ya kuinuliwa kama wana na mabinti za Mungu. Kupandikiza mioyo mwa watoto hadi ambazo zilianzishwa Baba hata Abrahamu, Isaka na Yakobo kungegeuza mioyo ya watoto kugeuzike kwa baba zao wenyewe. Kufanya utafiti wa historia ya familia na kutekeleza ibada za ukamilishe hekaluni, kazi ambayo hubariki watu katika pande zote mbili za pazia. Tunapojishughulisha kwa shauku na kazi hii takatifu, tunatii amri za kupenda na kumtumikia Mungu na majirani zetu. Na huduma hizi sio ya binafsi inatusaidia sisi kiukweli kumsikia yeye na kuja kwa Mwokozi. Maagano na ibada takatifu zaidi ya ukuhani zinapokelewa hekaluni tu, nyumba ya Bwana. Kila kitu ambacho kinachojifanya yeyote yanafanyika katika hekalu yanasisitiza utukufu wa Yesu Kristo na nafasi yake katika mpango mkubwa wa furaha wa Baba ya mbinguni. Rais Ezra Taft Benson alielezea mpangilio muhimu ambao Mwokozi aliweka katika kuleta kutokufa na uzima wa milele wa mwanadamu. Alisema, na nukuu, Bwana hakufanya kazi kutoka ndani nje. Ulimwengu unafanya kazi kutoka nje ndani. Ulimwengu utawaondoa watu kutoka kwenye makazi duniani. Kristo hutoa makazi duniani kutoka kwa watu, na kisha wao wanajitoa kutoka kwenye makazi duni. Ulimwengu utabadilisha watu kwa kubadilisha mazingira yao. Kristo hubadilisha watu ambao kisha hubadilisha mazingira yao. Ulimwengu utajenga tabia ya binadamu, bali Kristo anaweza kubadilisha asili ya binadamu. Mwisho wa kunukuu. Maagano na ibada za ukuhani ni kitovu katika mchakato huu uendelevu wa kuzaliwa upya kiroho wa mabadiliko. Ni njia ambayo Bwana anafanyia kazi na kila mmoja wetu kutoka ndani nje. Maagano ambayo yanaheshimishwa kwa dhati, yanakumbukwa daima na kuandikwa na Roho wa Mungu aliye hai katika meza kimwili ya Roho hutupa ushuhuda na uhakika baraka za dunia na milele. Ibada ambazo zinapokelewa kwa kustahili na kukumbukwa daima hufungua njia za binadamu mbinguni ambazo nguvu za uchumu cha Mungu zinaweza kukuminika katika maisha yetu. Hatuendi hekaluni ili kujificha au kuyatoroka maovu ya ulimwengu. Badala yake, tunakwenda hekaluni kuushinda ulimwengu wenye uovu. Tunapoalika ndani ya maisha yetu nguvu ya utauwa kwa kupokea ibada za ukuhani na kufanya na kushika maagano matakatifu, tunabarikiwa kwa nguvu zaidi ya zetu wenyewe ili kushinda majaribu na changamoto za mwili wenye kufa na kufanya kuwa wema. Hekalu la kwanza katika kipindi hiki lilijengwa katika Kirtland, Ohio na kuwekwa wakfu mnamo Machi 27 mwaka 1836. Katika Ufunuo kwa Nabii Joseph Smith, wiki moja baada ya kuwekwa wakfu, Bwana alitamka, naacha mioyo ya watu wangu wote furahi, ambao kwa nguvu zao wamejenga nyumba hii kwa ajili ya jina langu. Ndiyo mioyo ya maelfu na makumi elfu itafikia kwa furaha kuwa kwa matokeo ya baraka zitakazomwagwa na kwa maendowment ambayo watumishi wangu watapewa katika nyumba hii. Na umaarufu wa nyumba hii utaendelea hadi nchi za kigeni, na huu ni mwanzo wa baraka ambazo zitamwagwa juu ya vichwa vya watu wangu. Tafadhali kumbuka vifungu, mioyo ya maelfu na makumi ya maelfu yatafurahia sana, na umaarufu wa nyumba hii utaendelea hadi nchi za kigeni. Haya yalikuwa matamko ya kushangaza mnamo Aprili mwaka 1836 wakati kanisa lilikuwa na waumini wachache tu na hekalu moja. Leo mwaka 2020 tuna mahekalu 168 yanayofanya kazi. Mahekalu mengine 49 yapo kwenye ujenzi au yanatangazwa kujengwa. Nyumba za Bwana zinajengwa juu ya visiwa vya habari Na katika nchi na maeneo ambayo awali yalizaniwa na wengi yasingekuwa na hekalu. Sherehe za endowment kwa sasa zinatolewa katika lugha 88 na zitapatikana katika lugha nyingi nyingine wakati mahekalu yakiendelea kujengwa ili kuwabariki watoto wa Mungu. Katika miaka 15 ijayo, idadi ya lugha ambazo ibada za hekalu zitapatikana zitaendelezwa mara mbili. Mwaka huu tutavunja ardhi kuanza ujenzi wa mahekalu 18. Kinyume na hivyo, ilichukua miaka 150 kujenga mahekalu 18 ya kwanza. Toka kuanzishwa kwa kanisa mwaka 1830 hadi kuwekwa wakfu kwa hekalu la Tokyo, Japan na Rais Spencer W. Kimball mwaka 1880. Fikiria kuharakisha kazi ya hekalu ambayo imetokea wakati wa uhai wa Rais Russell M. Nelson. Wakati Rais Nelson alipozaliwa mnamo Septemba 9, 1924, kanisa lilikuwa na mahekalu 6 yaliyokuwa yakifanya kazi. Alipotangazwa kuwa mtume mnamo Aprili 7, 1984, miaka 60 baadaye, mahekalu 26 yalikuwa yanafanya kazi. Ongezeko la mahekalu 20 katika miaka 60. Wakati Rais Nelson alipobarikiwa kama rais wa kanisa, mahekalu 159 yalikuwa yanafanya kazi. Ongezeko la mahekalu 133 katika miaka 34, kipindi ambacho alihudumu kama mshiriki wa akidi ya 12. Toka amekuwa rais wa kanisa mnamo Januari 14 mwaka 2018, Rais Nelson ametangaza mahekalu mapya 35. Asilimia 96 ya mahekalu yaliyowekwa wakfu wakati wa uhai wa Rais Nelson, asilimia 88 yamewekwa wakfu kutoka alipotangazwa kuwa mtume. Kama waumini wa kanisa la Bwana lililorejeshwa, sisi sote tunashangazwa kasi ya kazi yake katika siku za mwisho, na mahekalu zaidi yanakuja. Brigham Young alitoa unabii na nukuu, ili kukamilisha kazi hii panatakiwa kuwa si na hekalu moja pekee, bali maelfu na maelfu na makumi elfu ya wanaume na wanawake wa kwenda kwenye mahekalu hayo na kufanya kazi ya watu walioishi huko nyumbani kadri Bwana atakavyofunua. Mwisho kunukuu. Kwa uelewa, tangazo la kila hekalu jipya ni chanzo cha kufanya furaha kubwa na kwa sababu ya kutoa shukrani kwa Bwana. Hata hivyo, fokasi yetu ya msingi inakuwa kwenye magano na ibada ambazo zinaweza kubadilisha moyo wetu na kuongoza kujua kwetu kwa Mwokozi na sio tu mahali au uzuri wa jengo. Wajibu wa kimsingi ambao upo kwetu sisi kama waumini wa kanisa lililorejeshwa la Bwana ni la kwanza, kumsikiza yeye na kufanya mioyo yetu ibadilike kupitia magano na ibada, na namba mbili, kutimiza kwa furaha jukumu lililowekwa la kutoa baraka za hekalu kwa familia nzima ya mwanadamu pande zote za pazia. Kwa mwongozo na msaada wake, hakika tutatimiza kazi hizi takatifu. Nabii Joseph Smith alitamka na nukuu, ujenzi wa Sayuni ni kazi ambayo imependekeza watu wa Mungu wa kila zama. Ni kauli mbiu ambayo juu yake nabii, makuhani na wafalme walikuwa wakisubiriwa kwa furaha ya kipekee. Wametangazamia kwa mtarajio wa furaha siku hiyo ambayo sisi tutamakinisha, wakisukumwa na matarajio ya kimbingu na kwa furaha wao wameimba na kuandika na kutoa unabii huu juu ya siku yetu hii, lakini wamekufa bila ya kuona. Imeachwa kwetu tuione, kushiriki na kusaidia kusogeza mbele utukufu wa siku za mwisho. Ukuhani wa mbinguni utaunganika na wa kidunia ili kuleta yale malengo makubwa, kazi ambayo Mungu na malaika Wamefikiria kwa raha kwa vizazi vinavyofuata, ambazo ilizungusha mioyo ya mapatria na manabii wa zamani. Kazi la kusudio kuleta uharibifu wa nguvu za giza, ukaratibu wa dunia, utukufu wa Mungu na wokovu wa familia ya binadamu. Mwisho wa kunukuu. Ninashuhudia kwamba Baba na Mwana walimtokea Joseph Smith na Eliya alirejesha mamlaka ya kuunganisha. Maagano na ibada takatifu za hekalu zimeweza kutuimarisha na kututakasa mioyo yetu tukiwa tukimsikiza yeye na kupokea nguvu za uchanguvu katika maisha yetu. Na ninashuhudia kwamba kazi hii ya siku za mwisho itaharibu nguvu za giza na kuleta wokovu wa familia ya mwanadamu. Juu ya ukweli huo, ninashuhudia katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Amina.
We are grateful to those who have spoken to us in this marvelous session.
Tunashukuru wale wote ambao na kwaya Tabanako katika Temple Square kwa muziki mzuri ambao umetuimbia asubuhi ya leo. Kabla ya mzungumzaji wetu wa mwisho, kwaya itaimba Israeli, Israeli, God is Calling. Kisha tutafurahia kusikia kutoka kwa nabii wetu mpendwa, Rais Russell M. Nelson. Kufuatia hotuba ya Rais Nelson, kwaya itaimba Hosanna Anthem na mkusanyiko utaungana na kwaya kama ilivyoelekezwa katika kuimba The Spirit of God. Sala ya kufunga kisha itatolewa na Mzee Peter M. Johnson wa wale wa 70.
My dear brothers and sisters, how thankful I am
Wapendwa kina kaka na kina dada, nashukuru kuwa nanyi kwa kutumia teknolojia kuweza kukutana
this Sunday morning.
siku hii ya Jumapili.
We are to know that the gospel of Jesus
Tunashukuru kwa kiwango gani kujua kwamba
most of us have experienced
Injili imerejeshwa. Katika wiki kadhaa zilizopita, wengi wetu tumepitia misukosuko mingi, matetemeko, moto, mafuriko na hata mengine mengi ambayo yamebadilisha na kusababisha upungufu wa chakula na bidhaa muhimu na akiba.
Amidst all of this, we commend
Katikati ya haya yote, tunawapongeza na kuwashukuru kwa kuchagua kusikiliza neno la Bwana katika muda huu wa masukosuko, kwa kujiunga nasi na kujumuika na mkutano mkuu. Giza limeongezeka ambalo huambatana na taabu kufanya nuru ya Yesu Kristu kuangaza zaidi siku zote. Hebu fikiria mazuri ambayo kila mmoja wetu yanaweza kufanya katika kipindi hiki cha misukosuko. Upendo wako kwa imani kwa Mwokozi vinaweza kuwa vichochezi bora zaidi ya kugundua urejesho na utimilifu wa Injili ya Yesu Kristo.
In the past 2 years,
Katika miaka miwili iliyopita, dada Nelson pamoja nami tulikutana na maelfu ya watu ulimwenguni kote. Tulikutana nanyi katika viwanja vya nje, katika mabwaro ya mahoteli. Katika kila eneo nimehisi kwamba nilikuwa kati ya uwepo wa wateule wa Bwana na kwamba nilikuwa nao kukusanyika kwa Israeli.
Day that our forefathers have
Tunaishi katika siku ambazo baba zetu wamekuwa wakizisubiri kwa shauku kubwa. Tumekaa viti vya mbele kushuhudia kama vile Nifai alichokisema katika ono lake kwamba nguvu ya mwana-kondoo wa Mungu inashukia watakatifu wa agano la Bwana ambao imetawanyika kote usoni mwa dunia, na walikuwa wamejiunga kwa utakatifu na kwa nguvu za Mungu katika utukufu mkuu.
You, my brothers and
Ninyi kaka zangu na dada zangu ni miongoni mwa wale wanaume na wanawake ambao Nifai aliwaona. Fikiria kuhusu hilo.
Regardless of where you live,
Haijalishi unaishi wapi na jinsi ya hali yako, Bwana Yesu Kristo ni Mwokozi wako na nabii wa Mungu Joseph Smith ni nabii wako.
God's prophet, He was foreordained
Alitawazwa kabla ya misingi ya dunia hii kuwa nabii wa kipindi hiki cha mwisho ambacho hakuna kitakachozuiliwa kwa watakatifu.
Revelation continues
Ufunuo unaendelea kutiririka kutoka kwa Bwana katika kipindi hiki cha maelezo na mchakato wa urejesho.
What does it mean for you
Inamaanisha nini kwako kwamba Injili ya Yesu Kristu imerejeshwa hapa duniani?
It means that
Inamaanisha kwamba wewe na familia yako mnaweza kuunganishwa pamoja milele. Inamaanisha kwamba kwa sababu umebatizwa na aliye na mamlaka kutoka kwa Yesu Kristo na kuthibitishwa kuwa muumini wa kanisa lake, unaweza kufurahia wenza wa kudumu wa Roho Mtakatifu. Atakuongoza na kukulinda. Inamaanisha kamwe hutaachwa bila faraja au bila msaada wa nguvu za Mungu kukusaidia.
It means that priests
Inamaanisha kwamba nguvu za ukuhani zinaweza kubariki kadiri unavyopokea ibada za umuhimu, kufanya maagano ya Mungu na kuyatunza.
What an anchor to our
Kweli hizi na nanga hizi kwa nafasi zetu, na hasa nyakati hizi za wakati wa dhoruba linaongezeka.
The Book of Mormon
Kitabu cha Mormoni kinaelezea kuinuka na kuanguka kwa tamaduni mbili kuu. Historia inaonyesha jinsi ilivyo rahisi kwa watu wengi kumsahau Mungu, kukataa maonyo ya manabii wa Bwana na kutafuta mamlaka, umaarufu na anasa za mwili. Mara kwa mara manabii wa kale wametangaza vitu vikubwa na vya ajabu kwa watu wengi, na watu hawakuamini.
No different in our
Hakuna tofauti kati ya siku hizo. Kwa miaka mingi vitu vikubwa na vya ajabu vimesikika kutoka katika miambari inayotuzunguka, lakini bado watu wengi hawakubali kweli hizi.
great and marvelous
Huenda kwa sababu hawajui wapi kuzipata, au kwa sababu wanasikiliza wale wasio na ukweli wote, au ni kwa sababu wamekataa ukweli na kupendelea mambo ya ulimwengu. Adui ni mjanja. Kwa milenia amekuwa akifanya jema linaonekana baya na baya linaonekana jema. Ujumbe wake huwa wa kelele, kishujaa na kujisifu. Hata hivyo, ujumbe kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni ni tofauti sana. Anawasiliana kwa njia nyepesi, kwa utulivu na uwazi mzuri sana kwamba hatuwezi kukosa kumwelewa. Kwa mfano, wakati wowote alipotambulisha mwana wake wa pekee wa duniani, amefanya hivyo kwa maneno machache yasiyo ya kifani, na kifani. Katika mlima wa kugeuzwa, sura ya Petro, Yakobo na Yohana, Mungu alisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni." Maneno yake kwa Wanifai katika nchi ya neema, "Tazama mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye, ambaye ndani yake nimetukuza jina langu, nimsikilizeni yeye." Na kwa Joseph Smith katika lile tangazo kuu lililofungua kipindi hiki, Mungu alisema kwa urahisi, "Huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni." Sasa kaka zangu na dada zangu wapendwa, fikiria ukweli kwamba katika matukio haya matatu yaliyotajwa, kabla Baba hajamtambulisha mwanaye, watu waliohusika walikuwa kati ya hali ya woga na kwa kiasi fulani na kukata tamaa. Mitume waliogopa walipomwona Yesu Kristo amezungukwa na wigo watu mlima wa kugeuza sura. Wanifai waliogopa kwa sababu walikuwa wamepitia maangamizo na giza kwa siku kadhaa. Joseph Smith alikuwa kwenye mshiko wa nguvu ya giza kabla ya mbingu kufunguka. Baba yetu anajua kwamba pale tunapozingirwa na sintofahamu na woga, kitakachotusaidia hasa ni kumsikiliza mwanaye, kwa sababu tunapotafuta kumsikiliza kwa dhati mwanake, tutaongozwa kujua nini cha kufanya katika hali yoyote. Neno la kwanza kabisa katika mafundisho na maagano ni sikilizeni. Inamaanisha sikiliza kwa nia ya kutii. Kusikiliza kuimaanisha kumsikiliza yeye, kumsikiliza kile Mwokozi anachosema na kushika ushauri wake. Katika maneno hayo mawili, msikilize yeye, Mungu ametupatia mpangilio wa mafanikio ya furaha na shangwe katika maisha haya. Inatubidi kusikiliza maneno ya Bwana, kuyasikiliza hayo na kuyafuta kila anachotuambia. Kama wafuasi wa Yesu Kristo, jitahidi zetu za kumsikiliza yeye zinatakiwa ziwe za dhati zaidi. Inahitaji juhudi za kujitambua na thabiti kujaza maisha yetu ya kila siku kwa maneno yake, mafundisho yake na kweli zake. Hatuwezi tu kutegemea taarifa tunazokutana katika mitandao ya kijamii. Kwa maneno mabilioni ya mtandaoni katika ulimwengu uliojazwa na elimu ya masoko na kelele, juhudi mbaya za uovu, wapi tunaweza kupata ili tuweze kumsikiliza yeye? Tunaweza kwenda kwenye maandiko matakatifu kwa mafundisho ya Yesu Kristo na Injili yake, uzito na upatanisho wake, na mpango mkuu wa Baba yetu wa furaha wa ukombozi. Tazama kila siku kwenye neno la Mungu ni muhimu kwa uhai wa kiroho, hasa katika siku hizi za ongezeko la misukosuko.
Tunaposherekea katika maneno ya Kristo kila siku, maneno ya Kristo yanatuambia jinsi ya kukabiliana na ugumu ambao hatutegemea kupata. Tunaweza pia kumsikiliza yeye katika hekalu. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya kujifunza. Hapo Bwana hutufundisha katika njia zake mwenyewe. Hapo kila ibada inatufundisha kuhusu Mwokozi. Hapo tunajifunza jinsi ya kuunganisha pazia na kuwasiliana kwa uzuri zaidi na mbingu. Hapo tunajifunza jinsi ya kumkemea adui na kuita nguvu ya ukuhani wa Bwana kutuimarisha na sisi na wale tunaowapenda. Ni hamu kubwa kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo ya kutafuta kimbilio hapo. Wakati kikwazo hiki cha COVID-19 vitakapoendelewa, tafadhali panga muda maalum wa kuhudumu kuabudu katika hekalu. Kila dakika ya muda huo itabariki maisha yako na familia yako katika njia nyingine au moja. Chagua muda wa kutafakari kile unachokisikia na kukihisi unapokuwepo. Mwombe Mungu akufundishe jinsi ya kufungua mbingu zibariki maisha yako na maisha ya wale unaowapenda na unaowatumikia. Wakati unaabudu hekaluni kwa sasa, haiwezekani, ninawaalika kuongeza ushiriki wenu katika historia ya familia, ikiwa ni pamoja na kukusanya taarifa. Ninaahidi kwamba kadiri unavyoongeza muda wako katika hekalu na kazi ya historia ya familia, utaongeza na kuboresha uwezo wako wa kumsikia yeye. Pia tunamsikiliza yeye kwa uzuri zaidi tunaporekebisha uwezo wetu wa kutambua mnong'ono wa Roho Mtakatifu. Haijawahi kuwa muhimu sana kujua jinsi Roho anavyoongea nawe kama muda huu. Katika uungu, Roho Mtakatifu ni mjumbe. Anatuletea mawazo katika akili zetu ambayo Baba na Mwana anakutaka uyapokee. Yeye ni mfariji. Analeta hisia ya amani katika moyo wako. Anashuhudia ukweli na kuthibitisha kilicho kweli kadri unavyosikiliza na kusoma neno la Bwana. Ninarudia upya ombi langu la ninyi kufanya chochote kinachowezekana kuongeza uwezo wenu wa kiroho ili kupokea ufunuo binafsi. Kufanya hivyo itakusaidia kujua jinsi ya kusonga mbele katika maisha yako, nini cha kufanya wakati wa hali ya wasiwasi, na jinsi ya kutambua na kuepuka vishawishi na uongo wa adui. Na hatimaye tunamsikiliza yeye wakati tunapofuata maneno na manabii, waonaji na wafunuzi, mitume waliotawazwa na Yesu Kristu. Wanaelekeza njia wakati tunapoanza kutembea katika safari ya kuchosha moyo ya uzoefu wa hapa duniani. Nini kitatokea kama ukijitoa kwa makusudi kusikiliza na kufuata kile Mwokozi alichosema na kile anachokisema sasa kupitia manabii wake? Ninakuahidi kwamba utabarikiwa kwa nguvu za ziada za kupambana na majaribu, ugumu na udhaifu. Ninaahidi miujiza katika ndoa yako, mahusiano ya kifamilia na kazi za kila siku. Ninaahidi kwamba uwezo wako wa kuhisi shangwe utaongezeka hata kama misukosuko itaongezeka katika maisha yako.
This April 2020 General Conference is our time to commemorate
Katika kipindi hiki cha mwezi huu tuna azimisho la kukumbuka
this 200th anniversary of Joseph Smith's first
kama tulivyo
the First Presidency and Council of the 12 Apostles wondered what we might do to commemorate appropriately this singular event.
tunaweza tukafanya nini
That theophany initiated the restoration of the fullness of the gospel of Jesus Christ
Hiki ndo kilicholeta mabadiliko ya
in the dispensation of the fullness of times.
We wondered if a monument should be erected.
Tulishangaa,
But as we considered
tulijifikiria kama kuna umuhimu
of that first vision,
wa kuwa na hiyo monument.
we felt impressed to create a monument,
Tulitaka kuwa na
granite or stone, but of words. Words of solemn and sacred proclamation, written not to be carved in tables of stone, but rather to be etched in the fleshy tables of our hearts. Since the church was organized, only 5 proclamations have been issued.
Toka kanisa lilivyoanzishwa,
The Family, a proclamation to the world, presented by President Gordon B.
familia
Hinckley in 1995. Now, as we contemplate this significant time in the history of the world and the Lord's charge to gather scattered Israel in preparation for the second coming of Jesus Christ, we, the First Presidency and Council of the 12
Kristo, sisi urais wa kwanza wa akidi ya mitume 12 tunatoa tangazo lifuatalo. Ni kichwa urejesho wa ukamilifu wa Injili ya Yesu Kristo, karne mbili ya tangazo kwa ulimwengu. Limeandikwa na rais wa kwanza na akidi wa mitume 12 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, tarehe mwezi wa 4 mwaka 2020.
This proclamation in the sacred grove where Joseph Smith first saw the Father and the Son. We solemnly proclaim that God loves his children in every nation of the world.
Kwa muhimu tunatangaza kuwa Mungu anapenda wanaye katika kila taifa dunia kote. Baba Mungu ametupatia uwezo wa kimungu, maisha yasiyo na mlingano na udhabibu usio wa mwisho. Kwa nguvu za Baba, Yesu alifufuka tena na kushinda mauti. Yeye ni Mwokozi wetu, mfano wetu na Mwokozi. Miaka 200 iliyopita, katika majira ya chemchemi ya asubuhi 1820, kijana Joseph Smith akitafuta kujua ni kanisa gani la kujiunga nalo, alienda msituni kusali karibu na nyumba yake huko New York. Alikuwa na maswali kuhusu wokovu na nafsi yake, akiamini kuwa Mungu atamwongoza. Kwa unyenyekevu tunatangaza kwa majibu ya sala yake, Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristu alimtokea Joseph kuzindua marekebisho na mambo ya yote kamili. Katika maoni haya alijifunza kuwa kufuatia vifo vya manabii ya mwanzo, kanisa la Yesu Kristu lilikuwa limetokea hapa duniani. Joseph alikuwa ni mtu muhimu kwa urejesho wake. Tunathibitisha kuwa chini ya mwongozo wa Baba na Mwana, wajumbe wa mbinguni walikuja kutoa maelekezo kwa Joseph na kuanzisha tena kanisa lake la Yesu Kristo. Mfufuko John Mbatizaji alirejesha mamlaka ya kubatiza na kwa maondoleo ya dhambi. Watatu kati ya mitume wa kwanza, Peter, James na John, walirejesha kazi ya utume na ufunguo wa mamlaka ya ukuhani. Wengine walikuja pia, ikiwa ni pamoja na Eliya aliyerejesha mamlaka ya kuunganisha familia milele kwa mahusiano ya milele hata baada ya kifo. Tunashuhudia zaidi kuwa Joseph Smith alipewa kipaji na nguvu ya Mungu kutafsiri rekodi ya zamani, Kitabu cha Mormoni, Agano Jipya la Yesu Kristo, Kurasa za maandiko haya matakatifu yanajumuisha akaunti ya huduma binafsi ya Yesu Kristo kati ya watu walioishi katika ulimwengu wa magharibi baada tu ya ufufuko wake, akifafanua mafundisho ya maisha yake ambayo ndiyo msingi mkuu wa madhumuni yake kama kiambatanishi cha Bibilia. Kitabu cha Mormon kinashuhudia kuwa watu wote ni wana na mabinti wa Baba yetu mpendwa wa mbinguni, na kwamba ana mpango maalumu katika maisha yetu, na kwamba mwanaye Yesu Kristo anaongea nasi pia kama hapo zamani. Tunatangaza kuwa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho lililoanzishwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1830, Kanisa la Yesu na maagano yalirejeshwa. Kanisa hili limesimama kwa ukamilifu wa maisha ya Yesu Kristo, mwanzilishi na nguzo kuu ya upatanisho usio na mwisho na ufufuko wake. Yesu Kristo tena amewaita mitume na kuwapa mamlaka ya ukuhani. Anatualika sote kuja kwake katika kanisa lake kupokea Roho Mtakatifu, kanuni ya wokovu na kupokea huduma. Miaka 200 imepita tangu urejesho ulipoanzishwa na Mungu Baba na mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Mamilioni dunia kote wamekubali fahamu ya matukio ya unabii. Tunafurahi kutangaza kwamba ahadi ya urejesho inaenda mbele kupitia kuendelea kwa ufunuo. Dunia haitakuwa ilivyokuwa tena, na mapenzi ya Mungu kufanya pamoja na vitu vyote katika Kristo. Kwa heshima na shukurani, sisi kama mitume tunawaalika mjue kama tunavyojua kwamba mbingu ziko wazi. Tunathibitisha kwamba Mungu anajulisha mapenzi yake kwa watoto wake wapendwa. Tunashuhudia kwamba wale wanaojifunza ujumbe wa urejesho kwa sala na kutenda kwa imani watabarikiwa na kupata ushuhuda wao wenyewe ya umungu wake na dumu ya kuanda ulimwengu kwa ujio wa pili ulioahidiwa na Mwokozi Yesu Kristo.
Beloved brothers and sisters, that is our bicentennial proclamation to the world.
Kina kaka na kina dada, huo ndio
It has been translated into 12 languages. Other languages will soon follow.
Maelekezo hayo yametafsiriwa katika lugha nyingi na utakuwepo kwenye tovuti za kanisa. Tunaomba mujifunze binafsi, muweze kutafakari kweli hizo baada ya kuzisikia
And heed the commandments and covenants
na kufuata.
I know that Joseph Smith is the fourth.
Ninajua kwamba Joseph Smith ni nabii aliyetawazwa tangu mwanzo hapo.
The Lord's church was restored to the
Kupitia yeye kwake kanisa la Bwana lilirejeshwa duniani. Joseph alitia muhuri ushuhuda wake. Ninampenda Mungu aliye hai na kanisa lake limerejeshwa.
Jesus is the watching over us.
Yeye na mwanaye wanaangalia na nashuhudia haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Brothers and sisters, as we commemorate Joseph Smith,
Sasa kina kaka na kina dada, tunapoadhimisha sherehe hii, nilifikiri ingekuwa ni vyema kama tungeweza kushiriki katika shangwe ya Hosana.
participating in the dedication of the Kirtland Temple.
Shangwe hii ilianza hapo mwanzo wakati wa ufunuo wa ufunguzi wa kanisa wa hekalu la
The Father and the Son, symbolizing the reaction of the
zinaashiria hisia ya umati wa wakati Mwokozi alipoingia Yerusalemu.
Also reaffirms
Pia zinatoa uthibitisho wa kile Josefu mdogo alichopitia siku ile Katika msitu mtakatifu kinachojulikana kama Baba Mwenye Uhai. Sasa nitaonyesha jinsi shangwe ya Hosana inavyotolewa. Ninafanya hivyo kwa ninawaalika wenzetu wa vyombo vya habari kufanya kuliheshimu tukio hili. Kila mshiriki achukue leso safi nyeupe, aishikilie pembezoni na kusema Hosana, Hosana kwa Mungu na Mwana-Kondoo, akirudia mara tatu, akifuatiwa na amina, amina na amina. Kama huna leso nyeupe, unaweza kupunga tu mkono wako. Kina kaka na kina dada, na sasa nawaalika kushiriki katika shangwe ya Hosana. Baada hii wimbo wa Hosana na Roho wa Mungu utaimbwa kufuatia ishara kutoka kwa kiongozi. Hosana, Hosana, Hosana kwa Mungu na Mwanakondoo. Hosana, Hosana kwa Mungu, kwa Mungu na Mwanakondoo. Hosana, Hosana, Hosana kwa Mungu na Mwanakondoo. Amina, amina, amina.
Our Father in heaven, we come before thee now, Father, with gratitude in our
Tunakuja mbele yako wakati huu tukiwa na moyo wa shukrani kwa Roho Mtakatifu tuliomsikia kwa katika kipindi hichi cha mkutano mkuu. Tunashukuru kwa upendo wako Baba, kwa uaminifu wako uliokuwa nao kwetu. Zaidi ya yote tunashukuru kwa kipawa cha mwanao Yesu Kristo. Tunashukuru kwa upatanisho wake na utoaji wake ilipoanzia katika bustani ya Getsemani na ikamalizika katika msalaba pale Kalvari. Tunashukurani Baba kwa zawadi kubwa ambayo inatukuza, ambayo inatusaidia sisi kuwa kama wewe na mwanao. Tunashukuru kwa ujumbe ambao umetolewa katika kipindi hichi cha mkutano mkuu, kwa sehemu kubwa tuliotolewa kwa uonekano wako na mwanao kwa Yesu Kristo, kwa Joseph Smith ambao uliwezeka katika kipindi hichi. Tunashukuru kwa ujumbe huo na ambao unaenda kwa kila katika duniani kote, kwamba tunaomba iwe katika mioyo yetu na katika akili zetu, na tufanye vile vitu ambavyo tunavyovijua ni vya kweli, na kushiriki ujumbe wa urejesho wa mwanao duniani kote. Tunaomba kwa uponyaji na nguvu. Tunaomba kwa faraja katika kipindi hichi kigumu, na tunaomba Baba kwamba tuweze kushinda hofu na tunavyoendelea kusikiza na kusikiza sauti ya mwanao Yesu Kristo, na tunasema yote katika jina la Yesu Kristo. Amina.
This has been a broadcast of the 190
Haya yamekuwa matangazo ya mkutano mkuu wa mwaka wa 190 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wazungumzaji walichaguliwa kutoka kwa viongozi wenye mamlaka na maofisa wakuu wa kanisa. Mziki ulitolewa na kwaya ya Tabernacle hapa Temple Square. Matangazo haya yametolewa kwa huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala mpya, rekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruksa yamekatazwa.